Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 1 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi ya kuanza mwezi wa Oktoba. Enda nasi tena katika mwezi huu. Tufundishe kulielewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema chemchemi ya uzima, na hili ni somo la kwanza kabisa la mwezi wa Oktoba. Limejengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ile aya 18. Neno la Mungu linasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sio kwa njia ya msisimko au kukosa fahamu kunakosababishwa na vileo au madawa ya kulevya. Sio kwa njia ya kutawaliwa na uchu wa chakula au tamaa mbaya, ambapo mtu anapata uponyaji au burudani ya kweli ya mwili au roho. Miongoni mwa wagonjwa wamo wengi ambao hawana Mungu na hawana tumaini. Wanateswa na shauku zisizokidhiwa, tamaa zisizotawaliwa na hukumu za dhamiri zao wenyewe. Wanapoteza nguvu za kushikilia uhai wao wa sasa na hawana tumaini la kuupata uzima ujao. Hebu wahudumu wa wagonjwa wasiwe na tumaini la kuwasaidia chochote wagonjwa hawa kwa kuwapa vitu vidogo vidogo vya kuwasisimua na kuwafariji. Hawa wamekuwa laana ya maisha yao wenyewe. Roho yenye njaa na yenye kiu itaendelea kuwa na njaa na kiu kwa kadiri inavyotafuta kuridhishwa hapa duniani. Wale wanaokunywa kutoka katika chemchemi ya starehe za kibinafsi wamedanganyika. Wanakosea wanapodhani kuwa shangwe ni nguvu, na wakati msisimko unapoisha, hamasa yao inaisha na wanaachwa katika hali ya kutoridhishwa na kukata tamaa. Amani ya kudumu, pumziko la kweli, linapatikana katika chanzo kimoja tu. Ni kile ambacho Kristo alikitaja aliposema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na ile aya 28. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ile aya 27. Amani hii siyo kitu anachokitoa kikiwa chenyewe bila yeye mwenyewe. Amani imo ndani ya Kristo na tunaweza tu kuipokea kwa kumpokea yeye mwenyewe. Kristo ni chemchemi ya uzima, kile ambacho wengi wanakihitaji na maarifa yaliyo wazi kumhusu yeye. Wanahitaji kufundishwa kwa uvumilivu na ukarimu, lakini kwa moyo wa dhati, jinsi ambavyo mwili wote unavyoweza kuwekwa wazi kwa mawakala wa uponyaji wa mbinguni. Wakati mwanga wa jua wa upendo wa Mungu unapoangazia vyumba vya giza vya rohoni, uchovu, kukosa utulivu na kutoridhika vitakoma, na furaha zinazodhihirisha zitatoa nguvu kwa akili na afya na nishati kwa mwili. Tunaishi katika ulimwengu wa mateso. Mambo magumu, mjaribu na huzuni vinatusubiri katika njia yote ya kwenda nyumbani mbinguni. Lakini kuna watu wengi wanaoifanya mizigo ya maisha kuwa mizito mara mbili kwa kudumu kutarajia matatizo. Hebu waache kutazama picha mbaya ya giza ambayo ni ya kufikirika, na badala yake waangalie manufaa ambayo Mungu ameyaweka katika njia yao, na ng'ambo ya haya wayaone mambo yasiyoonekana na ya milele. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni katika maeneo gani ya maisha yangu ambapo inawezekana sijatulia au sijaridhika? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi. Mungu akubariki sana.